Niko TOT, naitwa Kelvin Nyorobi, nyuma ya kamera yuko Joeli Ngasa. Mtazamaji wa MwanaHALISI, siku hii ya leo nimekutana na Nabii Elisha mzee wa chumvi, anafahamika hivyo kwa majina hayo, lakini pia kuna jina moja la kibabe sana huwa anafahamika vile vile, hilo yeye mwenyewe atalitaja baadaye. Tumeona vyema tuweze kufika kanisani kwake na tuweze kuzungumza naye mambo kadhaa. Ni mtu ambaye ametukuka katika kazi ya Mungu, lakini pia amefanya mambo makubwa sana kwa nguvu ya Mungu, na vile vile amefanya vitu vikubwa sana hasa katika kuleta masuala ya uponyaji kwa kutumia nguvu za Mungu na mambo mengine kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Nabii Elisha mzee wa chumvi.
Amina.
Kwema?
Kwema sana.
Ndio. Kwa nini kwanza walikuita mzee wa chumvi kabla hatujaja kwenye majina yako kamili?
Kwa sababu neema yangu itokana na maono. Nilikuwa nimeshika chumvi, kaibariki, nikamwambia mtu mmoja kwa apate watoto. Baada ya kuitumia akapata watoto. Kwa jina likaanzia pale.
Na baada ya hapo ile huduma ya utumiaji wa chumvi iliendelea au ilikwamia hapo?
Okay, mpaka sasa inaendelea kwa sababu wengi wao wametumia chumvi na neema imekuwa kubwa kwao kwa sababu imani yao imekamatana. Hivi vitu toka mwanzo Yesu alikuwa navyo, hata aliombea maji watu wakapona. So unapopata neema kama mtumishi wa Mungu, upata maono kupitia kile ambacho Mungu amekuonyesha, kwa kiombea, kwa kibariki, kinakuwa ni kinasaidia watu wengi sana. Kwa chumvi imekuwa ni msaada mkubwa wengi, hata waliokuwa chini kiuchumi, baada ya kutumia chumvi maisha yao nafikiri yamebadilika. Na ninaona wengi sana, hata wengine wanakuja wagonjwa wanakanyaga chumvi, Mungu anawafungua. Kwa hiyo swala la chumvi ni kitendo ambacho Bwana alinionyesha kwenye huduma yangu hii.
Okay. Siri iliyoko kwenye chumvi na suala la uponyaji ikoje?
Nguvu ya chumvi ni kutokana na tamko la kinabii. So kila kitu unapokitamkia, kwa kiombea, kwa kiaminisha, Bwana anaweza akatenda. Maana hata Nabii Elisha kipindi anakutana mji mmoja, kuna watu walikuwa wanakufa, maandiko yameandikwa, aliomba chumvi akaibariki, alipoitia kwenye kisima watu wakafunguliwa. Kwa kila kitu ukishakiombea kinakuwa na nguvu. Yeah. Hata mitume wengi tukiangalia Biblia, mitume wengi, hata kuna mitume Petro alitumia mpaka nguo, mavazi, vitambaa, na wengi waliamini walipona. Kwa swala hili sio geni kwa watu wa Kristo, labda kwa asiye ndio anakuwa, lakini kwa Kristo wanaotambua maana Biblia ni vitu vya kawaida. So ukiviamini Mungu anatumia vitu, mtu anafunguliwa. Okay.
Pengine mtazamaji sasa anatamani kufahamu kwa majina kamili kabla ya hayo majina yako ambayo unayatumia kihuduma.
Hapo mwanzo niliitwa Elisha Kasibia Kabika. Baada ya kupata wokovu na nikaendelea kuwa na wokovu, nikaabudu muda mrefu chini ya nabii ambaye ni askofu wangu aitwa Palapanda. Nikaendelea kuwa chini ya mkono wake na huduma yangu ikaanzia pale. Nimekaa muda mrefu nikiwa chini yake na nikawa mchungaji. Nilianzia kuwa mzee wa kanisa, nikapita mzee wa kanisa, nikawa kabisa uchungaji. Sasa ndani ya uchungaji kule huduma ikazidi kuwa kubwa, hatimaye Bwana akanitokea kwa sauti, nikapata karama ya unabii. Na unabii ukaendelea kuwa mkubwa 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 mpaka sasa nikapata nguvu ya kuwa nafungua watu wengi sana, wagonjwa, wana shida mbalimbali. Nakuta mji mmoja umefungwa nguvu za giza na tabiri vitu vikubwa vinafunguliwa. Nafikiri ndo mwanzo wangu wa kuitwa mpaka nabii, lakini hapo mwanzo nilikuwa ni mtumishi tu wa kawaida, mtu wa kawaida. Lakini kwa neema ya Mungu nikafikia level hii.
Sawa.
Namshukuru sana.
Wito uliupata wapi? Ulijua vipi kwamba wewe sasa una uwezo wa kuwa mtumishi na kuhubiri, lakini pia kupata nguvu ya kufukuza mapepo ikiwa kama ndio sehemu ya huduma yako?
Nilipookoka tu mimi kupata wokovu, namshukuru Mungu tuliokoka kwenye familia tukiwa ni mimi na dogo zangu. Sasa mama yetu mzazi alikuwa anaumwa, ameugua sana muda mrefu sana.
Na alikuwa hajawahi kupata wokovu. So siku moja nilikuwa namuuguza uguza mara kwa mara. Mara mwisho ameugua akiwa Geita, wilaya ya Geita, Australia. Nikaenda pale nikamwambia maneno ya Mungu kwa mama, ukishaokoka utafunguliwa. Nikaanzia pale mama nikamwombea mamangu mzazi, sio mchungaji, ni muumini. Nikaona Mungu sikio namuombea, akafunguliwa. Ilikuwa ni hodi ya Geita, hodi ya Geita, Australia. Alipopona mama yule, nikaendelea kukaa kama muumini. Itokea tena mwaka mmoja tena nikiwa na dada yangu ambaye anaitwa Ana, yuko sasa hivi Geita, naye ni dada yangu, aliolewa muda mrefu sana, alikaa miaka 11 hajapata mtoto. Na shemeji yangu akawa anisumbua sana kwenda pale kwake kumtembelea. Ndugu zangu wote walienda kumtembelea, mimi sijaenda, lakini mimi nilipoenda kumtembelea na mke wangu, kufika pale nikakuta amejenga nyumba kubwa na hana watoto, ila wapangaji watoto. Akanihudumia vizuri sana, chakula tukala tumaliza. Siku naaga shemeji yangu namwaga, nikaona kwamba kama babangu Palapanda anaombea watu wanapona, na mimi aliniombea nilikuwa sipati, mke wangu akapata kuzaa, akaniombea nikapata mtoto. Kwa nikachukua ile neno na mimi nikamwombea shemeji yangu na dada yangu, nikamtabiria kwamba huu mwaka utaisha tupata mtoto. Kweli haikupita muda, miezi mitatu ikupita, kama beba ujauzito na amejifunga mtoto anaitwa Neema. Ni shemeji. Kwa hiyo sikuwa mchungaji, kwa tu ni muumini, lakini sasa kwa matunda yanaonekana, kwa ni Mungu aliniandaa muda mrefu sana. Kamwambia dadangu akapata mtoto, mama akapona, nikaendelea na maisha ya Ukristo.
Okay. Ulifikaje TOT? TOT umekuja kufungua kanisa. Nimejaribu kufuatilia nikakuta kwamba kabla hujafungua kanisa ni kama sehemu hii watu wengi iliwashinda. Kwa nini? Kwa sababu kwa mtazamo waliokuwa wakisema ni kwamba kulikuwa na nguvu za giza nyingi sana maeneo haya, lakini hata wewe wakati unakuja kufungua kuna watu nasikia walikutonya wakakwambia kwamba bwana pale hupawezi, ukasema sehemu kama hizi zenye mapepo mimi ndio sehemu yangu ya kufanyia kazi. Ulifikaje TOT na ulipambana vipi? Umeamua kusimama mpaka leo?
Okay, mimi kabla sijafika Dar es Salaam nina ushuhuda na vitu vingi nimefanya. Nimewahi kwenda Tanga, mji mmoja unaitwa Mtai, kijiji kimoja. Nimekaa pale miezi 6 kwa huduma ambayo nilifungua. Ni mji ambao ulikuwa unasifika kwa uchawi. Lakini nikaa pale miezi 6, watu wengi niwafungua, wachawi waliokufa ni wengi sana. Sasa nikiwa pale Mtai pia na huduma pia Moshi Pasua, na pale Pasua Moshi Kilimanjaro ni mji ambao ulikuwa hakuna mchungaji anakaa pale anaweza huduma pale, watu walikimbia. Kimi nikaa pale nikafungua kanisa lipo kubwa sana mpaka sasa hivi. Kwa mpaka kuhamia Dar es Salaam huku sijaanzia TOT hapa. Hata pia nimeenda niko Salasala pale pia na kituo kikubwa, na pale pia nikafika pale watu wengi wakawa wanasema hapa hamna nabii amekaa huku Salasala. Kimi nikasema ambapo wanashindwa mimi ndo nakaa. Maana huduma yangu niliona tokiwa nikiwa muumini. Kwa nikaamini kwamba nguvu nilionayo nakaa sehemu yote ile na huduma inakuwepo. Kwa hiyo mpaka kufika TOT hapa ni kweli hapa eneo hili kulikuwa na wachungaji wengi walikimbia sababu walishindwa huduma kutokana na ushirikina uliokuwa hapa mkubwa. Na mara mwisho nakuja hapa alikuwa mchungaji ndo ametoka hapa muda sio mrefu, na nilimkuta hapa akanishuhudia kwamba hapa kwa ushauri wangu huwezi kufanya huduma. Ndio mimi hapa ndo ndakaa, na hapa kama mchawi atakimbia. Kulikuwa kuna ushuhuda mapaka area hii ya TOT maeneo ya Jaba, paka wanatembea usiku asubuhi wamevaa paka nguo. Lakini baada ya mimi kukaa hapa huduma kuanzisha hapa maeneo ya TOT hapa Jaba, historia imebadilika. Waliokuwa hawamjui Mungu kamjua Mungu, na wengi wamefunguliwa, wengi wamepona magonjwa, vichaa wamepona, wachawi wamekimbia kikweli. Kwa namshukuru kwa hicho, kutokana na hali ambayo najielewa huduma nimepona Mungu. Ni huduma ambayo inafungua, ni huduma ambayo inapoa ya nguvu sana. Na kazi ambayo mtumishi wa kawaida kama hana wito hawezi kukaa. Mimi nakaa. Na nikikaa lazima watu wapone, lazima watu wajae. Okay.
Tufike tuanze kuzungumzia huduma. Kuna vitu gani ambavyo umekutana navyo vikakutisha sana kwenye huduma yako Lakini ukaamua kumtegemea Mungu na kidogo ukapata ufumbuzi wa jambo hilo.
Mtumishi wa Mungu, ukiwa una wito wa Mungu, unakuwa uko juu ya vitu vyote. Sababu kwa habari za huduma lazima uwe na wito. Kwa mimi wito wangu niutambua, hakuna kitu ambacho kinishtua, kwa sababu hata nguvu ya Mungu inaposimama hakuna mtu anazuia nguvu ya Mungu. Mfano hata mchawi yuko chini ya mamlaka ya Mungu. Kwa changamoto ambazo nilizozipata tu hapa ni waumini tu, unakuta unafundisha vitu vingi, kutokana na changamoto kubwa, ile miujiza inapokuwa mikubwa wanashindwa kuibeba kutokana na ile nguvu ambayo inatembea. Wanapata vitu vingi, wanaambiwa kwamba labda sio nguvu ya Mungu, lakini basi wanaamini, basi hawakai kutokana na yale mambo yanatokea hapa hawaja kuyaona sehemu yote ile. Kwa ni huduma ambayo inafika wakati inawachanganya kutokana na ule upako ulio mahali hapa. Kwa changamoto ya hapa ni waumini kuja, wengine wanashindwa kuona utukufu unawazidi umri. Nafikiri ndio hilo linasumbua kichwa.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ni muujiza gani mkubwa uliofanyika Mungu amekusaidia ukatendeka mahala hapa?
Hapa sio muujiza mmoja. Hapa nimetoa misukule, nimeponya vichaa, watu wamepata watoto na watu wamefunguliwa mitaji yao, maofisi, waliokuwa wamefutwa kazi wamerudi kazini. So ni vitu vingi vimefanyika hapa. Kwa kweli nikivihesabu sivioni kuvifikia mwisho. Sababu kama ni wachawi nimekamata, kama ni misukule nimerudisha, kama ni vichaa wamefunguliwa, kama ni magonjwa wamefunguliwa watu. Nafikiri ni mengi tu yamefanyika hapa kwa mkono.
Hebu kwa dakika chache tusimulie namna ulivyokamata wachawi.
Ukiwa nabii una jicho la kuona. Huduma kama hizi kubwa kubwa lazima kuwepo na watu wanatumwa maajenti kuangalia ile nguvu iliyoko mazingira haya. Mfano, sio wote wanapenda huduma ya Mungu. Na lazima kulipo na nguvu ya Mungu lazima adui afuatilie aone kuna kitu gani. Mfano juzi nimemtoa Jumapili iliyopita, kuna mchawi alikuja ametumwa kuja kujaribu kanisa. Nilipomtoa tu na nimemtoa Jumapili na Jumanne nikapata tatizo kwa sababu ilikuwa ni nguvu kubwa sana. Kwa nilipambana na nguvu kubwa sana. Lakini nashukuru nilishinda vita.
Ilikuwaje?
Baada ya kuingia, sikuingia kanisani, nikiwa pale nje nafika mlangoni naona kuna mtu yuko uchi, naonyeshwa kwa maono na yuko uchi amevaa hirizi. Nika simama toa tangazo kabla ya huduma haijaanza, kuna mtu hivi na hivi, naomba apite mbele. Hakupita mbele. So nilimfuata nikamchomoa kwenye kiti. No, na nikamtoa, ndio ibada ikawa nyepesi. Ibada ilikuwa nzito kabla hajafika, ibada ilikuwa nzito sana. Kunipa mtoto ule mchawi, ibada ikawa nyepesi. Na akakiri kwamba ni mchawi na ametumwa. So alipokiri, kwa sababu sisi kazi ya Mungu hatuna ruhusa ya kumuua, tulinitoa escort tukamtoa, akapeleka, nikamsafirisha, wakamuondoa mazingira haya. Lakini kilichofanyika sasa mengine hatujui, lakini isipokuwa tulimtoa kanisani. Na nikamwambia ondoka, si hatuna nia kuwa, ila kwa yeye amefanya, Mungu anasema na wewe.
Okay, umesema baada ya hapo kuna tatizo lilipatikana. Ni tatizo gani? Kwa sababu ya nguvu iliyotumika ni kubwa.
Okay, sawa, kwa sababu unajua unapofanya kazi kubwa kuna watu pia wanapinga kazi. Unaona, kutokea changamoto ambayo sio kubwa sana, lakini haijaniasili, kwa sababu ni mtu ambaye najua namtumikia Mungu. Na ukiwa mtumishi wa Mungu lazima ukutane na changamoto ziko nyingi sana.
Okay.
Kwa huwezi kuwa mtumishi wa Mungu usipitie changamoto. Unakuwa hujaitwa, aliyeitwa lazima apitie. Na walipitia wengi paki na Petro, kina Meshaki, lakini walivuka viwango.
Sawa sawa. Mtazamaji, bado tunaendelea kupata shuhuda mbalimbali ambazo mtumishi wa Mungu anazifanya na anaendelea kufanya hapa kanisani kwake TOT jijini Dar es Salaam. Kuhusiana na ile ishu ya misukule yenyewe ikoje?
Katika habari hizo tunatambua kwamba shetani pia yupo, Mungu yupo. Na kama mtu hayuko upande wa Mungu basi anaweza akasumbuka sana. Unaposikia msukule ni mtu ambaye anaweza kuwa amechukuliwa kwa ushirikina na wakazika kitu ambacho ni hewa. Kwa hiyo akawa anaishi mpaka anafanya kazi. Kwa nguvu ya kumtoa msukule manake ni maono, ni namna, ni saa inafika Mungu anajitukuza. Sababu Mungu ana tabia kujitukuza pale ambapo lengo lake jina lake liwe kubwa.
Kunakuta unaposikia neno msukule ni mtu ambaye amekufa si kwa haki. Kuna nguvu imempitia. Unajua mchawi naye ana nguvu. Sababu alikuwa ni shetani, alikuwa ni malaika. So alitoka mbinguni, kuna mahali alichukua vitu vingi. Kwa ana neema naye ya kupambana. Kwa mtu ambaye asiyekuwa mjua Mungu ni rahisi kupigwa. So kuta watu wanalia, kumbe wamezika mtu hewa. Kumbe mtu yuko mashambani hatumiki, sio afanye nini. Sasa inapotokea neema, Mungu anaweza kufanya tukio kubwa. Lengo ni watu wale waendelee kumwamini Mungu. Na hiyo ni kazi ya Mungu siku zote. Ukifuatilia Biblia kuna mtu alikuwa ni kipofu. Kitabu cha Yohana 9 imeandikwa. Yesu akutana na mtu kipofu toka amezaliwa. Kumbe ni issue ambayo Mungu alitegeshea. Labda aliandaa kusudi la Mungu litimie ili watu wazidi kumwamini Mungu. Alipokutana naye kipofu, maswali yakaulizwa, maswali kwamba hivi, kwamba wanafunzi wamuuliza, huyu ni kipofu kafanya kosa gani? Yesu akajibu, hapana, hafanya kosa isipokuwa kazi za Mungu zionekane. Mungu anaweza akaandaa jambo moja tu likaokoa watu maelfu ya watu. Kwa sababu gani? Lengo la Mungu ni kurudisha watu kundini. Sababu hata mtu kushika misukule ni tukio Mungu aliandaa kwa familia moja ili atakayeliamini, atakayeona atapata ushahidi, atapata shuhuda, na at least walio wa Mungu wengi watamwamini Mungu. Kwa sababu mtu anashika misukule, anatoa vichaa, Mungu anaandaa makusudi yake kwa sababu ya mapenzi yake yatimie. Yeah.
Sawa sawa. Turudi upande ulipokuwa Tanga. Wakati hatujaanza interview yetu, kuna kitu ulikuwa umeshaanza ukizungumza, nikasema hiki kitu nataka tukipate ili tuwashirikishe na watu wengine. Issue ya Tanga ikoje?
Yeah, nilipokuwa wilaya ya mkoa wa Kilimanjaro ni miaka ya 2016 nakumbuka. Huduma pale kwa ni kubwa, akatokea familia moja ni ya dokta, alikuwa anafanya anaishi Mtae. Alipata matatizo mengi sana, akawa anajikuta yuko nje kwa sababu ya kazi zake, yani uchawi wa kule kwani mkubwa, anajikuta analala ndani, anajikuta yuko mtoni au yuko kwenye mti mkubwa. Sasa ushuhuda akaupata, kuna nabii yuko Moshi na Nabii Elisha, walikuja familia. Kuja familia pale, kuta pale nikaongea nao, nikaonyeshwa kule pale kwake kuna madhabahu imejengwa na ushirikina, kuna mitego imetengenezwa. Kwa akafanya utaratibu, nikaenda pale. Kufika pale kweli nikafanya ibada kubwa sana ya kuvunja ile ngome. Sasa kuvunja ngome akawa ameshuhudia na watu wengine kuja kupata maombi, nikapata fanya huduma kubwa sana. Lakini ule mji nikaambiwa na mwenyekiti kwamba mchungaji, nabii hapa, huu ni mji ambao hakuna mtumishi anakaa hapa. Kweli ni Waislamu walio wengi sio wacha Mungu. Kwa sababu mimi eneo hili naamini mpaka kufika hapa Mungu amenituma hapa. Ninaamini nitafanya kazi hapa kwa muda ambao Mungu ameniweka hapa. Kweli ilikuwa ni changamoto kubwa sana, lakini nashukuru kuitokea nguvu kubwa ya Mungu ya kupambana nao. Unakuta mpaka mtu anatembea, historia pale, mtu anatembea ukipiga ile nazi ile mguu, anaongea mtu sauti kwamba umenipiga usiku utalala, na kweli mtu anakufa.
Tanga.
Tanga pale Mtae, Peter Rushoro Mtae. Kwa hiyo ni tukio ambalo lilikaa historia ndefu sana. Kwa watu wakawa wanaogopa hata kutembea. Ikifika saa 12 mtu unakuta amefunga ofisi, kwa sababu unashangaa mtu anatembea, ni mtu huku chini ni miguu ya ng'ombe, chini ni miguu ya mbuzi, unaongea na watu ambao sio wenyewe. Lakini nikaa pale miezi 6, ule mji ulibadilishwa sana. Kwa watu walipata wokovu sana. Na mpaka natoka napata wito kuja Dar, manake niliacha ushuhuda mkubwa pale sana.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Pengine tunatamani watu ambao wanakutazama hivi sasa wapate nafasi ya kuja hapa. Nini tunawaambia?
Ninawakaribisha cha kwanza kwa sababu ni huduma ya Mungu na mimi Mungu amenipa karama hiyo, ni nafasi ya kuhudumia ninayo. Wito upo wa wakaribie ambao wanahitaji huduma. Ya huduma hapa iko masaa yote. Na Mungu amenipa neema pia na wachungaji ambao nimezaa wengi sana. Akifika hapa mtu anapokelewa vizuri na ni rahisi kuniona. Niko vizuri sana. Nimejifunza kwamba unapokuwa mnyenyekevu na unapata watu wa kusaidia wengi sana. Kwa hiyo sina eneo la kubana watu. Kwa hiyo niko napatikana muda wote ule.
Okay.
Ya, kwa sababu ni wito wa Mungu.
Sawa.
Yeah.
Kikundi cha Mitume na Manabii Tanzania Upo mle? Na je, unashiriki nao vipi?
Yeah, niko mle na ushirika nao kwa sababu ndo ni kikundi. Na kama kikundi ni sheria, kikundi ni sheria, sio mpango wa Mungu. Kikundi ni sheria kama sheria, ili kuungana kuendelea kujenga ufalme wa Mungu. Kwa upande wa karama na nini, kila mmoja akapewa neema yake. Lakini kwa habari ya sheria kukusanyika kuyajenga ni jambo la kawaida sana. Lakini kwa habari ya karama na neema, na manabii ni wengi, kila mmoja unabii ambao nabii wa kutabiri, wa kufungua, so ni karama hiyo pia. Lakini kwa habari ya kikundi cha manabii nimo na nafuatilia. Yeah, siwezi kukosa kwa sababu ni sheria kama familia. Yeah.
Sawa sawa. Labda tumalizie hii kwenye interview yetu kwa siku hii ya leo. Ulikumbana na nini hasa ulipokuja kuanzisha kanisa hapa? Na kuna jina ambalo watu wanakuita, nikumbushe kidogo, ni Power, ni Nabii Mbabe.
Nabii Mbabe.
Kwa nini ulipewa jina la Nabii Mbabe ulipokuwa hapa TOT? Nini shida hasa mpaka ukaonekana mbabe?
Hapa TOT maeneo ya Jaba kiushuhuda hakuna kanisa la kiroho. Wote walishindwa. Kwa hakuna aliyeweza kusimamisha huduma hapa kwa sababu ya changamoto ya eneo lilikuwa na ushirikina sana. Kwa kila aliyekuja aliondoka. Tuseme baada ya kuweza kufaulu, jina nilipewa na waumini kwamba wewe ni mbabe, maana hapo umeshindwa wengi, umeweza. Na wakashangaa huduma inakuwa kila siku. Huduma hii haina muda mrefu, ina watu zaidi ya 1000. Kwa ile ina muda mfupi kutokana na ile nguvu na ule mtazamo wao, wakaona hilo jina nilipewa na waumini kwamba wewe ni mbabe hasa, maana hapo wameshindwa wengi, wamekimbia wengi. Na ni kweli hapa huduma ya kiroho ni tu ya kwangu. Ile yote hii kwa ndio inafahamika.
Okay.
Kwa hiyo ndio jina likatokea Nabii Mbabe. Na mimi nikalipokea, maana ni jina umeitwa. Utakataa jina zuri kama hilo?
Na umeshakuwa mbabe wao.
Mbabe kweli.
Unapoitwa mbabe, Nabii Mbabe, unajisikiaje?
Ni vizuri sana kwa sababu wengi wanaona ni jina zuri sana, kwa sababu ni jina ambalo linainua kazi ya Mungu. Sababu ni ushuhuda ambao umetokea kanisani hapa. Kwa sababu wachungaji kama watano hii eneo nilipo hapa wamekimbia wote. Na mpaka wengine vitu waliviacha, viti na mabenchi. Mpaka Biblia waliziacha. Sababu nguvu, unajua utumishi ni wito, ni kalama. So wengine wanajiita, wanajituma. Inakuwa shida kweli. Hawezi kukaa kama jituma. Kama mtumwa na Mungu utakaa. Kuna mtu mtumishi anakimbia, ina maana yake yamkini alijituma kazi, sio wito wake.
Okay.
Yeah, tumekuwa changamoto watumishi wengine wajituma kazi. Hawana nguvu, hawana wito.
Okay.
Anachoka du wanajeshi, anakuwa mchungaji ghafla.
Sawa.
So anakutana na changamoto kama zile, kutana na uchawi, anaamka sketi iko nje, swali iko nje, anaona hapa sababu anakimbia.
Okay. Sawa sawa. Wakihitaji pengine kuwasiliana na wewe, kukupigia simu na kupata huduma yako, unapatikana kwa namba zipi na kivipi?
Yeah, na namba ziko mbele, na namba ya Voda, namba ya Airtel. Kwa ukinipigia simu na kuelekeza mahali nilipo, kwa sababu usipopokea simu yake wewe unakuwa sio mtumishi wa Mungu. Na baadhi ya watumishi wamekuwa na kaliba hiyo. Anapigiwa simu anapokea. Hajui kama anayempigia simu Mungu kamwagiza kwake apate msaada. Mimi hiyo tabia sina. Mimi ninapokea simu, namuuliza, namuelekeza. Ndio wito wangu nimetiwa huo. Yeah.
Tunaweza tukawatajia namba zako?
Yeah, namba ya kwanza natumia Vodacom ni 0746 77 49 50.
Okay.
Yeah.
Nyingine?
Namba pili ni 0782 26 76 10. Yeah.
Sawa. Mimi nikushukuru sana Nabii, na asante kwa muda wako, na nashukuru kwa kuniruhusu kuja kuzungumza na wewe.
Amina, ubarikiwe sana.
Pengine kama kuna neno ambalo umesahau na unatamani kuwaambia watazamaji wako ambao ndio leo pia wanageuka kuwa washirika wako sasa.
Mimi tu ninawapenda na nawakaribisha huduma hii, watafurahia, watabarikiwa sana. Yeah, na upendo na watu wote.
Sawa.
Sibagui watu, dini wala kabila.
Sawa.
Sina ubaguzi huo.
Asante sana.
Yeah.
Mtazamaji, mimi ni Kelvin Nyorobi, nyuma ya kamera ni Joel Ngasa. Leo nimekuwa na mazungumzo mazuri sana na Nabii Elisha mzee wa chumvi, lakini Pia anaitwa Nabii Mbabe, na ukimtizama kweli kweli mwili wake unaelekea kwenye ubabe pia. Kwa hiyo nadhani hata mapepo akikutazama kwa namna tu ulivyo yanaogopa, sio?
Kweli kabisa, naogopa sana.
Okay.
Yeah.
Nikushukuru sana. Asante sana, nikutakia wakati mwema, kwa heri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.